Kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba kiwango cha waliobaki wana uwezo wa kupambana na kuibakiza timu, na niliwaambia watu mapema kwamba wachezaji waliobaki, tumewaondoa wachezaji kwenye kuzingatia nafasi, na wale waliobaki bado walikuwa na uwezo wa kupambana. Kwa hiyo kuwa na hofu kubwa kwamba hilo linaweza ikatokea kwa timu kushuka daraja.
Sawa sawa, nafikiri ulijifunga kwelikweli mheshimiwa. Naomba kufahamu ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa upande wako? Manake kuna mastaa wengi waliondoka wakaenda timu ya Ihefu.
Yeah, of course ulikuwa msimu mgumu, umekuja kinyume kidogo na matarajio yetu. Umetupa nafasi ya kuhakikisha tunajipanga vizuri katika msimu unaofuata.
Kuna jambo ambalo pia ningetamani kufahamu ni kwamba ulikuwa unamiliki timu za madaraja ya chini kwa maana timu za championship, lakini ukafanikiwa kumiliki timu ya ligi kuu. Baada ya kuanza kumiliki timu ya ligi kuu, ninaamini ulipata ladha tofauti ya ushindani wa ligi kati ya ligi ya championship ambao ulikuwa na timu zile za Fountain Gate, lakini pia ukaja kwenye timu ya Singida Fountain Gate. Naomba kufahamu kipi ambacho ulikibaini kwa upande wako hasa msimu wa kwanza ambao umefanikiwa kuiongoza timu hiyo.
Ushindani wa ligi kuu ni mkubwa, na hasa mwaka huu kumekuwa na ushindani mkubwa. Kama utafuatilia mpaka dakika za mwisho, timu mpaka ya tano ya sita ilikuwa ina uwezo wa kucheza playoff au kushuka daraja. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa na hiyo inafanya ligi inakuwa bora wakati wote. Kwa hiyo nimejifunza kwamba lazima timu iandaliwe mapema, lazima kuwa na malengo makubwa na lazima timu ianze kupambana tangu mwanzo wa msimu. Hiyo ni jambo kubwa sana ambalo nimejifunza.
Na kama unavyozungumza kwamba ulikuwa ni msimu wa kwanza na umejifunza, naomba kufahamu labda ripoti ya kocha mmekushaipokea tayari na mmeanza kuifanyia kazi?
Yeah, ripoti tumemaliza, tumeipokea, tumeshaanza kuifanyia kazi na muda sio mrefu mtaanza kuona maendeleo makubwa ndani ya timu yetu.
Sawa, mmepokea ripoti, lakini mleta ripoti ambaye amependekeza ripoti yake kwamba namna ambavyo timu inatakiwa kusetiwa kwa maana ya usajili ambao mnatakiwa kufanya, mmekwisha mnyoa kwa maana mmekwisha achana naye. Sasa ipi mikakati ya kumpata kocha mwingine?
Sio muda mrefu tutamtangaza kocha mpya ambaye ndio atakayesimamia timu katika kukamilisha usajili, lakini vile vile na kuanza maandalizi ya msimu ujao.
Lakini Mheshimiwa Rais, ni kwamba taarifa ambazo zimetoka kutoka FIFA lakini pia shirikisho la soka Tanzania TFF zimetoka zikizungumza kwamba Singida Fountain Gate kwa maana ya timu yako mnadaiwa, kwa sababu mnadaiwa mmefungiwa, msisajili mpaka mtakapolipa madeni yote ambayo mnadaiwa. Vipi taarifa hizi mmezipokeaje kama viongozi wa timu ya Singida Fountain Gate?
Tangu tulipofanya mabadiliko ya strategic move ya kupunguza baadhi ya wachezaji, aim ilikuwa hiyo ya kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana na hayo madeni. Kwa hiyo tunayatambua na tumetengeneza mikakati ambayo inatufanya ndani ya muda mfupi tukalimaliza, tukaanza kusajili wachezaji wapya. At the moment tumeshaanza kusign baadhi ya wachezaji, lakini swala la kuingiza kwenye mfumo litakuja muda sio mrefu. Tuna miezi miwili ya kuingiza wachezaji kwenye mfumo, unajua hilo eh? Kwa hiyo tunalitambua hilo, bado tuko kwenye utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Kwa hiyo una akili kama rais wa timu ya Singida Fountain Gate kwamba madeni haya ni kweli yapo na mnadaiwa, mnatakiwa kuyalipa.
Yeah, tunatambua. Katika kipindi kifupi tutatoa statement na kuna movement nyingi zinazoendelea sasa hivi ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo naamini wapenzi wetu wataendelea kututambua kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha msimu ujao unakuwa msimu bora.
Naomba kufahamu kutoka kwako, ndio kudaiwa ni jambo la kawaida, lakini madeni yamekuwa ni mwendelezo kila wakati kwa upande wa timu yako, lakini si upande wa timu yako tu, imekuwa kama ni jambo la kawaida kwenye vilabu vyetu vya Tanzania kudaiwa daiwa. Ili unadhani linakuwa linasababishwa na nini?
Sasa siwezi kuzijibia timu nyingi nyingi, lakini kwetu ni kwamba tulikuwa na mzigo wa wachezaji wengi na kulikuwa na changamoto kidogo wakati wa kumalizana kwenye utaratibu wao, na hii imetokea zaidi katika msimu uliopita, na sasa kwa wengine siwezi kulisemea zaidi, lakini kwetu ndio hilo ambalo limechangia na tumejifunza, na going forward nadhani hakutakuwa na kitu kama hicho kwenye klabu yetu.